Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, mada kwa kina inamulika harakati za kijana mbunifu kufanikisha matumizi ya kifaa kisichotumia internet katika kufundisha lugha ya Kiswahili, kwani leo ni siku ya lugha mama. Na leo mashinani tutasikia mnufaika wa fedha za misaada zinazotolewa kwa wakimbizi. Tafadhali baki nami. Ni Jumatatu ya tarehe 21 mwezi Februari mwaka 2022, siku ya lugha mama duniani, nami Arnold Kayanda nikikukaribisha kwa lugha yangu mama Nyegera. Nyegera katika lugha mama yangu inamaanisha karibu. Kwa hivyo karibu sana. Na sasa kama ilivyo ada, siku ya Jumatatu ni mada kwa kina, ambapo leo inamulika teknolojia katika kusongesha lugha mama. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Taarifa ya pamoja iliyotolewa leo na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na lile la kazi duniani ILO imetoa mwongozo mpya kuhusu kuendeleza na kutekeleza mipango imara ya afya na usalama kazini kwa wafanyakazi wa sekta ya afya, wakati huu janga la COVID-19 likiendelea kuwapa shinikizo kubwa wafanyakazi hao. Akizungumzia mwongozo huo, Dr. Maria Neira, mkurugenzi wa idara ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na afya wa WHO, amesema hata kabla ya janga la COVID-19 sekta ya afya ilikuwa ni miongoni mwa sekta hatari zaidi kufanya kazi. Ni vituo vichache tu vya huduma za afya vilivyokuwa na programu za kusimamia afya na usalama kazini. Wafanyakazi wa sekta ya afya waliteseka sana kutokana na maambukizi, matatizo ya mifupa na majeraha, kunyimwa haki na kunyanyaswa mahali pa kazi, uchovu wa kupindukia na athari zingine kutokana na mazingira duni ya kazi. Mwongozo huo mpya unazichagiza nchi kuimarisha ulinzi wa wahudumu wa afya kwa kuboresha usimamizi wa kazi za wahudumu wa afya katika ngazi zote. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeonya kuhusu ongezeko la machafuko na ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya wakimbizi na wahamiaji katika mipaka mbalimbali ya nchi za Ulaya, huku asilimia kubwa ya ukiukwaji huo ukisababisha vifo. Kupitia taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, kamishna mkuu wa wakimbizi Filippo Grandi amesema licha ya wito unaoendelea kutolewa mara kwa mara na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo UNHCR, mashirika ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, bado kumeendelea kuwepo na ripoti za kuendelea na hali hiyo nchini Ugiriki na kwenye mpaka wake wa baharini na Uturuki, ambako kumeripotiwa matukio takribani 540 ya wakimbizi kurejeshwa kwa nguvu tangu kuanza kwa mwaka 2020. Na leo ni siku ya kimataifa ya lugha ya mama. Mwaka huu kauli mbiu ikiwa kutumia teknolojia katika kujifunza lugha mbalimbali, changamoto na fursa. Katika ujumbe wake wa siku hii, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limesema teknolojia ina uwezo mkubwa wa kushughulikia baadhi ya changamoto kuu katika elimu ikiwa zitaongozwa na kanuni za msingi za ujumuishaji na usawa. Mfano, shirika hilo limesema wakati wa janga la COVID-19 shule zilipofungwa, nchi nyingi zilitumia suluhu ya teknolojia ili watoto kuendelea kusoma, asilimia 96 ikiwa ni katika nchi za kipato cha juu. Lakini hali ilikuwa ni tofauti, kwani ni kiwango cha chini cha asilimia 58 pekee katika nchi zenye kipato cha chini. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutamsikia mmoja wa wanufaika wa fedha taslimu zinazotolewa kwa wakimbizi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika katika maeneo mbalimbali duniani. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokujulisha hapo awali, leo ni siku ya kimataifa ya lugha mama. Lugha mama ni ile ambayo mtu anaizungumza ya kwanza na inaweza kuwa pale alikozaliwa au ni lugha ya asili ya jamii yake.
Kwa watu wengi wakazi wa nchi za Afrika Mashariki, Kiswahili ni lugha mama kwa kuwa inazungumzwa katika nchi zote za eneo hilo na zile za jirani, na vilevile ni lugha ya kufundishia shuleni. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO linasema maudhui ya mwaka huu ya siku hii ni matumizi ya teknolojia katika kujifunza lugha mbalimbali, fursa na changamoto. UNESCO inasema janga la corona au COVID-19 limefichua pengo la teknolojia kwa sababu kwa baadhi ya watoto walikosa vifaa vya kujifunzia kwa lugha yao. Ni kwa kuona pengo hilo nchini Tanzania, kijana Ombeni Sanga anaendelea kuboresha kifaa cha kuwezesha wanafunzi kujifunza kwa lugha mama ya Kiswahili bila ya mwalimu. Je, kifaa hicho ni nini? Ombeni anafafanua swali hilo na mengine mengi katika mahojiano na Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania.
Ni kifaa ambacho kinaingiza lecture nyingi sana za mafunzo mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu mashuleni. Pia ni kifaa ambacho hakihitaji internet na kinaweza kuwa na walimu wengi kwa wakati mmoja.
Sasa inakuwaje na ni kifaa ambacho hakina internet na ikawa na walimu wengi kwa wakati mmoja?
Kiukweli saa hizi vitu vingi vinaenda kwa internet, na kwa hiyo ili kwenda na kuendana na uhalisia wa mazingira yetu, maeneo mengi sana nchi yetu hayana huduma ya internet. Na pia ili upate huduma ya internet lazima uwe na kifaa kompyuta, iwe simu au tablet au laptop. Kwa hiyo nikaangalia wanafunzi wengi wana hali ya chini, kwa hiyo ikabidi niwabunie kifaa ambacho angalau kitauzwa kwa gharama ya chini ya $5. Ndio tukaja na hiyo Boxpedia ambayo ina mfumo kama wa MP3 hivi.
Sasa kwa nini ulikipa jina la Boxpedia?
Boxpedia maana yake ni box ambayo inakuwa ina media, yani ina content nyingi ndani yake ambazo zipo katika mfumo wa media. Kwa hiyo ndio maana nikaita hiyo Boxpedia.
Sasa kwa vipi kifaa hiki ambacho umeweza kukibuni kimewawezesha watu ambao hawafahamu Kiingereza kuweza kujifunza?
Niseme tu kwamba licha ya kwamba si kifaa kinachotumia internet, kitakuwa ni kifaa chenye ufanisi zaidi katika kuwasaidia wanafunzi na watu wakati na watu wote kujifunza lugha ngeni kwa haraka zaidi. Lugha, yani kwa kujifunza Kiswahili kitakusaidia kujifunza Kiswahili, kitakusaidia kujifunza Kiingereza, Kichina, lugha yote itakusaidia kujifunza. Lakini especially sisi tumebase kwenye Kiswahili na Kiingereza ili kuandaa watoto wa shule ya msingi kwenda sekondari.
Na inakuwaje ni mpaka mtu aweze kujifunza kwa kutumia hizo lugha mbili tu ambazo nyinyi mnataka ambao mmebase nayo zaidi?
Kifaa chetu ni unlimited. Kwa hiyo sisi tuta install content mle ndani kutokana na mahitaji yetu. Kwa sababu tungehitaji kusoma na Kichina tungeweka. Tungehitaji kusoma labda Kifaransa tungeweka. Na sisi tunaangalia ile lugha ambayo tunahusiana nayo sana kwa sasa.
Na masomo gani hasa ambayo mtu akitaka kwenda kujifunza anaweza akaingia kule akayapata?
Kwa mimi ninapenda masomo yote ya shule ya msingi na sekondari. Lakini kitu ambayo nafikiri tunaanza nacho ni kufundishia lugha kwanza, kufundishia Kiswahili na Kiingereza. Hii itasaidia kwa mfano watalii wengi wakija wanakuwa hawafahamu lugha ambayo inatumika hapa. Sasa na hakuna mfumo rahisi wa kujifunza zaidi ya huo. Huu ndio mfumo zaidi wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Tofauti na sababu Boxpedia ni kama robot, inasimama badala ya mwalimu. Kwa hiyo ukishuka labda airport huwezi kuanza kutafuta mwalimu yuko wapi yuko wapi. Uko tu una kifaa chako, una notes zako, basi unapata access ya kujifunza kila kitu. Unafundishwa pronunciation, matamshi, kitu kama matamshi, kila kitu package yote nakuta kwenye.
Sasa mnazingatia nini au unazingatia nini juu ya usahihi wa taarifa za kile ambacho mnakiweka mle?
Labda mchakato wa kuandaa huko hivi, tunakuwa tayari tuna notes ambazo hizi notes zinaweza kumfaa mtu anayeanza kujifunza lugha fulani mapema kabisa, labda Kiswahili ajui. Tunamwandalia notes ambazo kwa mtu ambaye ajui anaanzaje. Zile ndio sisi tunaingia studio na kuziandalia lecture.
Na tunatumia walimu kwenye somo moja tunatumia walimu zaidi ya watatu ili kupata zile teaching approach tofauti tofauti. Yeah.
Na ushawahi kukutana labda na upande wa serikali namna ya kuweza kukusaidia?
Nishawahi kukutana na upande wa serikali mara kadha wa kadha, lakini shida ni kwamba watu wanaamini internet na kuna mifumo mingi ya kujifunza saizi inahitaji internet mingi sana. Kwa hiyo unapokuja kuwatoa kwenye kile wanaamini inakuwa ni safari ambayo ni ndefu, lakini ambayo itaenda kufanikiwa muda sio mrefu. Kwa sababu tumeangalia ili utumie internet unahitaji simu. Huwezi kupata simu chini ya dola 50, simu ya chini ambayo sawa na 150,000. Kwa hiyo kule mashuleni kuna watoto hawana hata viatu ya kuvaa. Kwa hiyo atanunua lini kifaa cha 150,000 ili kupata access ya kujifunza lugha mbalimbali na masomo yake? Kwa hiyo tukaona tulete kifaa ambacho hakitumii internet, ambacho atakinunua kwa chini ya $5, ambacho mzazi wake anaweza hata akauza debe mbili za mahindi akaenda kanunua kifaa na akajifunza.
Na uliwahi kuzungumza nao labda juu ya namna gani wanaweza kukusaidia kuweza kukisambaza kifaa hiki?
Nishawahi kuzungumza nao. Lakini ndio changamoto ni hiyo hapo. Unajua ukiwa unaamini labda Panadol inasaidia kutuliza maumivu na iko hivyo, hata uje una dawa mbadala ina ufanisi mara tatu ya ile, inakuwa ni ngumu watu kwanza kuelewa mpaka ifikie siku umetumia jitihada sana mpaka umeanza kuitumia sehemu ndogo ndogo, watu wakaanza kuielewa, ndio wataanza kuielewa kwa pamoja. Kwa hiyo nina mkakati wa kufanya ili waielewe.
Na hiki kifaa tayari kimeshaanza kutumika?
Hiki kifaa kwa sasa kitaanza kutumika baada ya mwezi mmoja. Maana tunafanyaje? Kuna shule moja tunatafuta ili tufanye piloting.
Kila laheri Ombeni katika harakati hizo za kufanikisha teknolojia hiyo ili irahisishe mafunzo na zaidi. Shukrani sana Evarist Mapesa kwa mahojiano hayo. Na sasa ni mashinani, tunamsikia Nawal, mkimbizi wa Syria aliyeko nchini Jordan, anaeleza namna anavyotumia fedha za msaada alizopokea kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR.
هاي هسه 11:45.
Sasa hivi ni saa 5 na dakika 45 asubuhi. Nimepokea ujumbe wa kwenye simu wa kupokea fedha za usaidizi katika kipindi hiki cha msimu wa baridi. Mara zote nimekuwa nikimwomba Mungu atusaidie kwa kutupa watu ambao watakuwa msaada kwetu. Namshukuru Mungu nadaiwa fedha kwenye duka la dawa, mwenye nyumba ananidai kodi ya miezi 3. Nyumba inavuja, labda nitaweza kutengeneza. Mungu ni mwema.
Hongera Nawal na hongera zaidi UNHCR kwa kuendelea kutafuta namna ya kuwasaidia wakimbizi. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.